Mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakazi katika kisiwa cha Amu kaunti ya Lamu wanalazimika kutembea au kutumia punda katika kisiwa hicho kutokana na ukosefu wa magari. Ni tamaduni ama desturi iliyoenziwa na kuhifadhiwa tangu jadi, hasa kutokana na vichochoro vya mji huo. Rahma Rashid anaangazia taarifa hii.
Ambacho kucha punda huyo ni msemo tajika unapofika kisiwani Amu. Msemo unaoashiria hali halisi ya miundo msingi katika mji huu ulio kivutio cha utalii kwa takriban miaka 1000 sasa. Msemo unaomaanisha shika ukuta punda yuaja. Na mbona msemo huu?
Lamu hakuna barabara za gari, barabara ni moja tu hii ya pwani. Mji wa Lamu ukienda ndani ni kama mji wa kale, mji wa zamani, ni vichochoro, ni nafasi ya kupita watu, kutembea watu kwa miguu au punda na mizigo.
Hali ambayo imezoeleka na wenyeji kutoka kwa gavana wa Lamu hadi balozi wa Oman akiwa kisiwani Amu. Hapa mna kujali hadhi. Kizuri zaidi, wenyeji wanatangamana na viongozi mijini, wageni wakiukumbatia ule msemo unaopenda Roma, fanya wa Roma wanavyofanya.
Lamu ni mji wa zamani. Wakati Lamu ikijengwa, hata magari kulikuwa hakuna duniani. Hakukuwa na provision ya kuwa na barabara ambazo magari itapita.
Mi kwanza katika maisha yangu sijawahi kuona popote duniani mji kama Lamu, kwa sababu saizi hata nikitaka gavana wangu naweza kusema wacha nimsubiri hapa jeti nimuone, hata nimsalimie na mkono, ambapo kama ni kaunti zingine kwa hiyo miaka 5 mpaka isha sitawahi kumuona kwa sababu nitamuoneaga kwa magari yako tinted.
Ni taswira geni unapoingia kisiwani humu, kwani hata askari polisi hawatumii magari kupiga doria, huku wamezoea kupiga mguu, gari ni geni kwao.
Officers wanaofanya operation zao wanatembea kwa miguu kama sisi, kwa sababu objective yao ni kulinda watu na watu wote wanatembea na miguu hapa. Kwa hivyo there's no need of us having cars in this place.
Gari la taka pekee likipata fursa ya kuendeshwa kisiwani humu, mwisho wake ikiwa eneo la Mkunguni, ingawaje gavana Issa Timamy akiamini wakati wa kuruhusu gari la pili umefika.
Mimi naona hapa katika mji wa Lamu tunahitajia tu ambulance ambayo kama mtu ni mgonjwa amezidiwa iweze kumsaidia kumpeleka hospitali, lakini magari mengine yote na matrakta ambayo pia ni muhimu na ili kusaidia kusafisha na kuboresha mji wetu.
Huku baadhi wakitamani hali ingekuwa tofauti, wanakabiliwa na kitendawili kigumu, kwani upweke wa Lamu kama vile msikiti huu uliojengwa miaka 700 iliyopita, majumba ya kale pamoja na wembamba wa barabara hizi umeweka Lamu katika ramani ya kitaifa.
Na ni mui ambao au ni fahari yetu kwamba huu mui ama huu mji umepata kutambulikana rasmi na shirika la UNESCO kama mojawapo ya hifadhi za kitaifa za kimataifa.
Ni mji mkongwe wa kisiwa cha Amu pekee nchini Kenya, ambapo wananchi hupishana na viongozi mbalimbali barabarani, vichochoroni, kutokana na ukosefu wa barabara za magari kisiwa hiki. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.